Wa Mitume sura ya 3 mstari wa 14 na 15. Matendo ya Mitume sura ya 3 mstari wa 14 na 15. Roho Mtakatifu, asante sana. Asante, unatupenda. Nitasoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Bali ninyi mlimkana yule mtakatifu, yule mwenye haki, mtaka mpewe muuaji, mkamua yule mtu wa uzima ambaye Mungu alimfufua katika wafu, na sisi tu mashahidi wake. Kwa hiyo Biblia inasema Yesu ni mtakatifu. Inasema walimua Yesu aliye mtakatifu, wakataka toke yule muuaji. Kwa hiyo Yesu ni mtakatifu. Kama Yesu ni mtakatifu, na kanisa lake linapaswa liwe takatifu. Yesu anatamani kuona sisi tukiendelea na wokovu. Yesu anatamani kuona sisi tukiendelea kusimama. Yesu anatamani kuona asipotee hata mtu mmoja siku ile, kwa sababu shetani pia na yeye huwa ana vicheko vya dhihaka. Shetani pia na yeye huwa anamchekaga Yesu. Kwa hiyo Yesu anatamani kuona tumefika salama. Nakumbusha kanisa la Morogoro, mnatakiwa mfahamu tunasafiri, tusimwache Bwana mkubwa, tusitake tu mafanikio ya mwili, tutake na mafanikio ya rohoni. Tusipokee tu vitu ambavyo sio. I receive, I connect. Kama una Yesu, shauri yako, utapotea wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tamani kusimama na Bwana harusi. Tamani kusimama na Bwana harusi. Tamani kusimama na Yesu Kristo. Yesu atakuja kuchukua watakatifu walio wake. Wengine atawaambia siwatambui, hata kama mimi nakuhubiri hapa, lakini kama nahubiri tofauti, siku ile ataniambia ni kweli ulihubiri, lakini sikutambui. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anataka kuona tukisimama watumishi wake. Bwana Yesu asifiwe. Nimalizie andiko lingine pia ili nipate muda wa kuomba sana. Warumi 6:22. Warumi 6:22. Warumi 6:22. Nitasoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Lakini sasa mkisha kuwekwa huru na kuwa mbali na dhambi na kufanywa watumwa wa Mungu, mnayo faida yenu, ndiyo kutakasa, na mwisho wake ni uzima wa milele. Na mwisho wake ni nini? Ni uzima wa milele. Sifa yote ya mtu ambaye yuko kanisani anatakiwa atubu dhambi zake, aondolewe kutoka kwenye vifungo vya dhambi, asitubanie oksijeni ndani ya kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Na kuambia ukweli, huwa simumunyi maneno. Kama uko hapa na una Yesu, kama uko hapa na bado ni mwabudu dini yako, na Yesu bado hujaamua kumfuata, na bado hujabatizwa tena kwa maji mengi, mbinguni hautaenda. Bwana Yesu asifiwe. Nina marafiki, mwanangu Mrs. Musha anawafahamu. Walipoanza kwenda tofauti na mimi kwa kupenda pesa, niliwaacha. Walinichafua kweli kwa maneno ambayo sio, kwa uongo. Baba Janet yule kanimwagia maji juzi wakati wa mvua, sasa Mungu nisaidie niwe na gari. Haupati ng'o kwa sababu unaomba vibaya wewe. Na Biblia inasema ampewi kwa sababu mwaomba vibaya. Ndio maana hata wewe mwanamke na mwanaume, wewe mwanaume unaomba mwanamke, mwambie Mungu nipe wa kufanana naye. Usianze kuleta vigezo vya kusadikika. Oh, niletee mwenye roho kubwa. Siku roho likiondoka utamwacha. Mungu niletee dada ambaye ana nywele nzuri za kusuka. Siku akiwa na kipara utampenda kwa sababu nywele zimeondoka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lazima uamue kubadilika, si ndio? Injili ya Yesu inaleta badiliko kuu ndani ya mtu, anabadilika. Hiyo ndio injili ya Yesu, inabadilisha maisha ya mtu. Mtu anatakiwa abadilike ndani yake. Mtu anatakiwa awe na Yesu ndani yake.
Injili ya Yesu sio kama ya watambikaji. Kuna watu wanatambika tambika tu. Narudia tena nakwambia ili nikusaidie ufike mbinguni ukiwa salama mama, ufike mbinguni ukiwa salama baba. Badilika kuanzia ndani mwako. Hiyo ndio injili ya Yesu ya kweli. Bwana Yesu asifiwe. Wakati nimemaliza, maandiko yako mengi nitaendelea. Mimi siishiwaji na jumbe za namna za utakatifu. Huwa ziishi kila itapo leo. Ipo mistari ambayo inakuja. Wewe ambaye uko hapo hujampa Yesu maisha, hapo ulipo hebu nyosha mkono. Unasema leo namhitaji Yesu. Au labda ulikuwa umerudi nyuma, unasema leo nimesikia injili ya kweli, nataka nibadilike, nataka nimfuate Yesu. Nyosha mkono hapo ulipo mama, usiogope. Nyosha mkono hapo ulipo, usiogope. Nyosha mkono hapo ulipo, usiogope. Nyosha mkono hapo ulipo, usiogope. Karibu mtumishi wa Mungu, karibu sana. Karibu mbele, karibu mbele mtumishi, karibu mbele, anafanya maamuzi. Karibu mtumishi wa Mungu, karibu mbele, karibu mbele, karibu mbele, karibu mbele, karibu mbele. Yes. Karibu. Tunakuabudu. Yes. Yes. Wako wengine wanajibania huko huko, umekaa bado unalinga shauri yako, unamwonea mtu aibu. Mungu ananiambia kuna wengine wapo huko, kuna wengine wapo huko, kuna wengine wamekaa, Mungu ndo ananiambia bado nalinga. Mbinguni hakiingii chochote kinyonge. Mbinguni hakiingii chochote kinyonge. Mbinguni hakiingii chochote kinyonge. Sinaga injili nyingine ya kukufurahisha. Nikihubiri injili nyingine nje ya utakatifu, ndakuwa na kufurahisha wewe. Na mimi nimetumwa. Yuko dada mwingine bado. Yuko dada mwingine. Yuko dada mwingine. Simama polipo, unajisemesha. Unajisemesha. Yuko dada mwingine. Nikimaliza hapa tayari Mungu ndo ananisemesha hivyo. Yuko dada mwingine, Mungu ndo ananisemesha hapa. Nikimaliza hilo naendelea kwa sababu Mungu amesema bado mmoja. Kuna siku hivi hivi walilinga nikaita moto, halikuja kwa moto. Sasa isifikie kipindi hiki nikaita moto, alafu akaletwa kwa moto. Yuko dada mmoja anajisemesha, aje mbele. Mara mwisho mimi naita moto tu, alafu leo utaona cha mtema kuni kitakachotokea. Sikulazimishi, ila utaona cha mtema kuni kitakachotokea. Nilienda Kyela, waligoma kuokoka, nikaita moto, aliletwa kwa moto, anazunguka kwa moto, anazungukwa kwa upepo wa kisulisuli, akaletwa madhabahuni. Neno hili ni amina na kweli. Amina tayari. Na mimi roho yangu imetulia kwa sababu Mungu ndo aliniambia. Amina. Mtumishi wenu Yesu. Unaweza kanyosha kama una mtoto, be free. Kama una mtoto unamshika, mimi shida. Okay. Nifuatishe sala hii. Ni sala kubwa. Ni sala ambayo Mungu anatamani. Baba Mzee Kimbuya, naomba unisaidie kuongoza sala ya toba. Karibu. Yes. Maiki hii kwa dakika moja, watoto wako. Okay. Sawa. Amenipa ruhusa. Sawa. Sema Bwana Yesu, ninakuja mbele zako. Mimi ni mwenye dhambi. E Bwana Yesu, ninahitaji leo kutengeneza pamoja na wewe kuanzia sasa. E Baba yangu, e Mungu wangu, nisaidie, nisikie. Ninakataa kila nguvu za giza, kila roho za mapepo, ninazikataa kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu. E Bwana Yesu, ninaomba leo, futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, liandike kwa upya kwenye kitabu cha uzima. Kuanzia leo niwe mtoto wako, mapepo yasinishinde, shetani yasinishinde. Ninamkataa shetani na mambo yake yote na mikataba yake yote na kila alichonacho kwangu. Leo ninakataa katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. E Bwana Yesu, ninaomba unipokee upya kuanzia sasa, nifanyike kuwa Mwana wako, nipone kabisa katika jina la Yesu. Amen. Amen. Basi tutawekea mikono Baba. Yes, tutawekea mikono alafu tutakuwa tumemaliza zoezi hili. Baba yetu na Mungu wetu, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa sababu ya watoto wako hawa Bwana waliokupa maisha siku ya leo. Nami Baba ninawabariki katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Nami ninakushukuru Jehova Nisi. Nami ninasema asante kwa neema yako, asante kwa uzuri wako, asante kwa ukuu wako Jehova, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, tunawakabidhi patakatifu pako kwenye madhabahu yako, wapokee Jehova, wakasimame pamoja na wewe, wakazidi kukua. Biblia inasema Yesu Kristo akakuwa, kimo chake kikukupendeza Mungu Baba pamoja na wanadamu. Tunaomba hiyo neema Baba, tunawatenga na roho ya mpinga Kristo, roho ya mashetani, roho ya nabii wa uongo yoyote ikang'olewe ndani yao kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Utukufu na wewe milele yote. Amen. Wapigie makofi. Mungu wa mbinguni awabariki. Mungu awabariki. Mbarikiwe, mbarikiwe, mbarikiwe. Mungu awabariki. Mungu awabariki. Hongereni sana, hongereni sana, hongereni sana, hongereni.
Mahali yako. Bwana Yesu asifiwe. Nyosha tu mikono, kaa kwenye utulivu. Kaa kwenye utulivu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa sababu ya watoto wako mahali hapa. Nami ninakwenda kuomba Baba kwa ukuu wako. Nami Baba ninajiambatanisha na madhabahu yako ya mbinguni kuanzia sasa. Madhabahu ya kweli, madhabahu ya kuona, madhabahu Bwana Mungu mtakatifu ya kutembea katika wingu lako Jehova. Ninaomba hiyo madhabahu Baba ikatembee na mimi mahali hapa wakati ninapokwenda kuomba wakati huu Jehova, wakati ninapokwenda kuomba wakati huu Jehova, wakati ninapokwenda kuomba Baba mahali hapa, wakati ninapokwenda kuomba mahali hapa Baba, naomba madhabahu yako ikaambatane pamoja Bwana na mtumishi wako mahali hapa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Asante kwa kuwa Baba unaanza kushuka. Asante kwa sababu Bwana unaenda kushuka. Asante kwa sababu ya uweza wako. Asante kwa ukuu wako Jehova. Yes, asante. Yuko mtu katikati yetu, roho ya uchungu inamsumbua. Alizalishwa na mwanaume, alafu mwanaume ni kama mjane, ni kama vile amemkimbia. Yuko mtu hapa, hiyo roho inamsumbua. Yuko huyo mtu hapa, hiyo roho inamsumbua. Yuko mtu huyo hapa, hiyo roho inamsumbua. Yuko hapa, ni kama alizalishwa alafu yule mwanaume amekimbia, bado inamsumbua huyo ndugu. Yuko hapa, alizalishwa, yuko hapa, alizalishwa alafu ile roho bado inamsumbua, ile roho inamsumbua, roho inamsumbua ya uchungu, amekimbiwa, inamsumbua ya uchungu. Yes Baba, kile ulichokionyesha, kile ulichokionyesha, kile ulichokionyesha, naomba hiyo roho Baba ikakamatwe. Ninaomba hiyo roho ikakamatwe. Naomba hiyo roho ikakamatwe. Naomba hiyo roho ikakamatwe. Naomba hiyo roho ikakamatwe. Naomba hiyo roho ikakamatwe. Ndio hiyo roho ya yule dada anaenda kukamatwa mahali popote alipo. Hiyo roho inaenda kuondoka kwa hiyo dada. Hiyo roho ndio, hiyo roho ndio inaenda kukimbia, inaenda kumwacha, inaenda kumwacha. Ndio roho ya uchungu, roho ya uchungu, amezalishwa alafu yule mwanaume ni kama amekimbia, ni kama mjali. Hiyo roho inamsumbua. Ndio, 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 naiona hiyo roho, naiona hiyo roho, ndio, ndio, hiyo roho naiona. Hiyo roho naiona, ndio, ndio, ndio. Hiyo roho naiona, ndio. Hiyo roho naiona, ndio. Inakuachia, inamwachia, inamwachia, ndo namna yake hiyo inavyoondoka hiyo. Ndo namna yake inavyoondokaga hiyo. Hiyo roho ndo namna yake inavyoondokaga. Ndo namna yake inavyoondokaga. Ndio, ndio, ndio. Katika jina la Yesu Kristo inaondoka hiyo roho, ndio. Hiyo roho inaondoka. Yuko mwingine tena. Yuko dada mwingine, yuko dada mwingine, yuko dada mwingine. Ninaona roho ya majini mahaba ndani yake. Roho ya mahaba ndani yake. Roho ya mahaba inamtesa hata katika mahusiano. Inamtesa roho ya majini mahaba. Roho ya majini mahaba ndio. Roho ya majini mahaba. Roho ya majini mahaba ndio. Mwachie, mwachie yule dada. Mwachie yule dada. Mwachie yule dada. Mwachie yule dada. Mwachie yule dada kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Yule dada anaachiliwa leo kwa jina la Yesu. Yule dada anaachiliwa kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu inamwachia, inamwachia. Kuna mtu bado yuko hapa. Roho ya majini mahaba. Ninaona kuna agano. Ninaona kama roho ya umalikia, roho ya umalikia kwenye maji. Ni kama hiyo roho na bado inamsumbua. Ni kama roho ya kwenye maji inamsumbua, roho ya umalikia, roho ya umalikia, roho ya umalikia kupitia ndoo majini mahaba, roho ya umalikia, roho ya umalikia kupitia majini mahaba. Ndio, ndio, kwa moto na kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu ikuachie. Ndio, bado kuna mtu ataachiliwa hapa. Yuko, yuko bado, hiyo roho bado, hiyo roho bado, hiyo roho bado, hiyo roho bado. Bwana Yesu, wewe unaongea kweli, wewe adili zako ni za kweli, wewe mamlaka yako ni ya kweli. Hiyo roho, hiyo roho, hiyo roho, hiyo roho, hiyo roho, kila ufalme, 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 kila ufalme.
Bye inaondoka hiyo. Bye bye inaondoka hiyo. Bye bye inaondoka hiyo. Bye bye inaondoka hiyo kwa jina la Yesu. Ndio. Yes. Nataka nidili, tunaelekea mwaka mpya. Tunaelekea mwaka mpya. Nataka nidili na roho za mauti mwaka 2020. Roho za mauti, roho za mauti, roho za mauti 2020. Roho za mauti. Roho za mauti. Nyosha tu mikono. Kuna mtu roho ya mauti inaenda kuondoka kwake. Ijumaa nilisema, nilimuona mtu, niliona mtu jina lake liko kwenye kaburi, kwenye msalaba, kwenye msalaba kaburini. Nilisema Jumapili ile Ijumaa niliona mtu, nataka nidili na hiyo roho ya mauti, hiyo roho ya kifo, hiyo roho ya kifo, hiyo roho ya kifo, hiyo roho ya kifo, hiyo roho ya sanda. Wanataka
Tukae. Yule anaishiwaga damu aje mbele. Ukienda hospitalini nakwambia damu imeisha. Huwa nataka nikusaidie kwenye hilo eneo. Au kama unaona aibu, pole sana. Wale wagonjwa karibuni mbele, wagonjwa. Wagonjwa. Wagonjwa wote wajipange. Wagonjwa wote njooni mbele kama ni mgonjwa. Kwa kupigwa kwake Yesu tumepona. Yes. Yes, tunanyosha tu mikono juu alafu Mungu afanye kitu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, kwa ajili ya watoto wako hawa, mkono wako wa uponyaji, mkono wa uponyaji kwa jina la Yesu Kristo. Mapepo yanayomtesa binti yako huyu, mapepo, mapepo, mwachie, mwachie kila udhaifu mlikokamata, enyi mapepo mlioweka mauti, mlioweka mauti, mlioweka mauti, mlioweka mauti, mmeweka roho ya mauti, roho ya mauti hiyo, roho ya mauti hiyo, roho ya mauti hiyo, pigwa, piga, piga, piga kwa jina la Yesu. Ifyeke hiyo roho, fyeka hiyo roho kwa jina la Yesu, fyeka roho ya mauti hiyo, fyeka roho ya mauti hiyo, fyeka roho ya mauti hiyo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu tunafyeka. Ndio, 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 kila roho ya mauti, kila roho ya uharibifu katika jina la Yesu iondoke. Uwe mzima, hutakufa. Tunafuta kila mipango ya adui shetani, tunafuta mipango aliyoweka ndani yako, kila ramani ya ubaya wamekucholea, ramani ya ubaya wamekucholea, ramani ya ubaya hiyo hiyo inafutika, hiyo hiyo inaondoka. Ramani ya ubaya, ramani ya ubaya, ramani ya ubaya hiyo inafutwa, hiyo ramani ya ubaya, futa, futa ramani ya ubaya, futa kwa damu ya Yesu. Hata kama umekaa huko ifute, futa, futa. Hata kama umekaa, futa ramani ya ubaya, futa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ramani ya ubaya, ramani ya magonjwa, futa, futa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Hautakufa kwa jina la Yesu. Simama katika jina la Yesu Kristo. Baba, katika jina la Yesu, kila roho ya magonjwa tunaikataa ile mamlaka. Tunakataa roho ya magonjwa, tunakataa roho ya magonjwa, tunakataa roho ya magonjwa, tunakataa mapepo mlioingia, mapepo mlioweka magonjwa, mlioweka magonjwa, achia afya yake, achia afya yake, achia afya yake, achia afya yake. Tunawanyonga, wanyonge hao mapepo, nyonga, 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 nyonga hayo mapepo, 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 yanyonge hayo, yanyonge hayo, nyonga, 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 nyonga. Kwa upanga tunahukumu, kwa upanga tunawanyonga, kwa upanga tunawanyonga, kwa upanga wa Yesu Kristo, kwa upanga wa Yesu Kristo. Waabudu Yesu, Yesu ndio wote hawana mamlaka. Yes. Kila roho ya magonjwa, mapepo yaliweka udhaifu, majini, majini yaliweka udhaifu, majini. Ndio, ndio, hiyo roho, hiyo roho, hiyo roho, hiyo roho ikuachie, hiyo roho ikuachie, hiyo roho ikuachie kwa jina la Yesu, hiyo roho ikuachie kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, Kwa damu ya Yesu, yoyote mwenye uhalali kwenye mwili huu, mwenye uhalali aliyefanya agano na kitovu chako, na kitovu chako alifanya uhalali na kitovu chako, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kila kitovu kilichounganishwa na miungu mingine, waliopewa heshima, waliopewa heshima katika damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu hawana mamlaka, hawana mamlaka. Hiyo roho inaondoka, hiyo roho inaondoka kwa damu ya Yesu, hiyo roho inaondoka kwa damu ya Yesu, hiyo roho inaondoka kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Hiyo inaondoka, inaondoka hiyo, inaondoka hiyo. Tunaweka damu ya Yesu, damu ya Yesu ndani yako, damu ya Yesu na moto Roho Mtakatifu, hiyo hiyo, huo moto, huo moto ndani yako, huo moto, moto wa Roho Mtakatifu unatembea, unatembea. Kila agano chafu, kila agano chafu linaondoka kwa damu ya Yesu. Mapepo wanaosimama, unasimama kama antena, wanakufuatilia kama antena, wanakufuatilia kama antena, kama antena, kama antena, kama antena, wanakufuatilia, wanakucontrol. Hiyo roho ya magonjwa inaondoka, hiyo roho ya magonjwa inaondoka, hiyo roho ya magonjwa inaondoka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunaondoa kila roho za magonjwa kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kuna watu wamekufunika, unajua kufunikwa, yani hauonekani. Kuna watu wamekufunika, nataka leo ufunuliwe, nataka leo Mungu akufunue, nataka leo Yesu akufunue, Yesu akufunue mahali popote, mahali popote wamekufunika, Yesu anakufunua leo, Yesu anakufunua leo, Yesu anakufunua leo. Unafunuliwa, unafunuliwa, unafunuliwa. Kuna watu wamekufunika, kuna watu wamekufunika, kuna watu wamekufunika. Leo tunakufunua kwa damu ya Yesu. Wamekufunika, wamefunika, hata mikono yako imefunikwa, ndio mikono yako imefunikwa. Leo tunaifunua hiyo mikono, inafunuliwa hiyo mikono, inafunuliwa hiyo mikono, inafunuliwa hiyo mikono, inafunuliwa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, ndio, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya katika jina la Yesu Kristo, ndio, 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 ndio. Roho Mtakatifu anaanza kujaa ndani yako, naona anaanza kujaa. Roho Mtakatifu anaanza kujaa, anaanza kujaa ndani yako. Roho wa Bwana anaanza kujaa ndani yako, anaanza kujaa ndani yako. Hiyo ndio, usijizuie kunena kwa lugha. Ni saa ya Roho wa Bwana, ni saa ya Roho wa Bwana huyo, ni saa ya Roho wa Bwana hiyo. Ndio, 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 endelea, endelea. Kuna nguvu, unaweza kumwacha. Kuna nguvu inapita hiyo, kuna nguvu inapita hiyo, kuna nguvu inapita hiyo. Ndio, tunakataa kila roho ya magonjwa. Roho Mtakatifu, tunakataa mapepo, mapepo machini, mapepo ndio, mapepo. Piga, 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 piga. Wanamtesa huyu binti, wanamtesa huyu binti. Mapepo hayo, hayo kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, yapiga hayo, tunayafyeka, tunayafyeka kwa jina la Yesu Kristo. Kwa damu ya Yesu kawe mzima kuanzia sasa. Kuanzia sasa, ardhi iliyokupaga maisha yako yote katika jina la Yesu. Ndio. Roho ya hasira, roho ya hasira, roho ya hasira pia, roho ya hasira pia, maana hasira ni ugonjwa. Roho ya hasira, roho ya hasira, roho ya hasira, roho ya hasira, nataka nidili na hiyo roho ya hasira ndani yako, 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 ikuache, ikuache roho ya hasira, ikuache roho ya hasira, ikuache roho ya hasira, ikuache roho ya hasira, ikuache roho ya hasira na roho ya hasira, roho ya hasira namsumbua, roho ya hasira namsumbua, roho ya hasira hiyo, hiyo, hiyo roho ya hasira, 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 roho ya hasira hiyo, roho ya hasira hiyo, roho ya hasira, roho ya hasira, roho ya hasira, bye bye, bye bye, roho ya hasira, roho ya hasira hiyo, roho ya hasira kwa jina la Yesu.